Kwanza kuwa mfumo kwa kasi kwa kuvutia wanachama wengi ni moja ishu ambayo ina address huduma bora kwa wanachama. Lakini kuna jambo la pili ambalo nimeshalizungumza, narudia tena. Ukiongelea kitu kinaitwa governance, utawala bora kwenye taasisi za umma ni moja ya fakta kubwa ambayo mtu yoyote aliyesoma shule yake vizuri anapotafuta kwenda kujiunga sehemu lazima iangalie. LAPF imekuwa ikishindanishwa kwenye sekta ya hifadhi ya jamii na kampuni za bima Tanzania kwa maana ya uandaji na ufungaji wa mahesabu bora Tanzania kupitia bodi ya wahasibu na wakaguzi NBAA, National Board of Auditors and Accountants. Hizi tuzo zilianzishwa mwaka 2008, 2009, mpaka iliyotolewa mwaka uliopita ilikuwa tuzo ya nane. Katika hizo mara nane LAPF imeibuka mshindi wa kwanza mara sita, ikiwepo mwaka jana. Uandaji na ufungaji bora wa mahesabu. Ukiongelea uandaji na ufungaji bora wa mahesabu, vinaangaliwa vitu vingi: hesabu zako, ulipaji Mafao kwa wakati na vyote vinapia mle. Wanaangalia operations zako zilivyofanyika, matumizi, yani mambo mbalimbali yanaangaliwa, ikiwepo pia ulivyohudumia wanachama wako. Wanaangalia aging ya maombi ya mafao yalivyokuja, yalikaa muda gani, yalichelewa kiasi gani. Kwa hiyo kuna factors nyingi wanakuja wana pull out, wanaangalia na LAPF kaongoza. Tumeongoza, tumeshika ushindi wa kwanza mara sita kati ya mara nane ambazo toka hizo tuzo zimeanzishwa na NBAA. Lakini ukisema waangalia, kuna moja tuzo tuliongea hapa last year, tulijaribu kuizungumzia kwenye maonyesho yaliyopita ya biashara ya kimataifa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Pombe John Joseph Magufuli, nasikia fahari kwamba niweza kushikana naye mkono mimi personal. Sio kitu rahisi hivyo, it's not easy. Nilishikana naye mkono personal akitukabidhi tunzo ya LAPF kuibuka mshindi wa kwanza kwa ubora wa yale maonyesho ya biashara ya kimataifa kwenye sekta ya mifuko ya hifadhi ya jamii na sekta ya bima. LAPF iliibuka watu wa kwanza. Kwa hata watu waliopita, majaji ambao wafahamu walioassess pale, waliona kweli hao mabwana wanafanya kile ambacho Watanzania wanatarajia. Kwa hizo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo LAPF imepata kutoka jicho la tatu kuthibitisha haya ambayo